Nikiwa bado mimi niko vile vile, niliamua kwenda kwa waganga. Hiyo ni stori ya yule mwimbaji. Basi ananipa kwamba kaanzaanzaje yeye mwenyewe kuimba bendi yake binafsi. Nikamwambia sawa, hayo yote tutayaongea baadaye. Akasema sawa, wakaendelea na zoezi. Baada ya pale akawa akanipigia simu saa 12 jioni. Baada ya yeye kuwa amenipigia simu, basi akaniambia nimepata kazi ya kuwatungia nyimbo album nzima, album ya nyimbo 12 kanisa moja. Nikamwambia ndiyo, kwa vile wewe Mungu anakutumia katika hiyo sekta ya uimbaji, basi watungie. Yeye akawa akasema tayari kwa sasa hivi unavyoongea na wewe hivi, nyimbo 6 nimekwisha kamilisha na nyimbo 6 zingine zilizobaki nitamalizia usiku. Nikamwambia sawa. Akawa akaniambia lakini huu usiku usifikiri hizi nyimbo kwamba nitatunga peke yangu. Nikamwambia ninajua hauwezi ukatunga nyimbo peke yako ukiwa usiku. Akasema kwa nini umeongea hivyo? Nikasema si ninajua ambapo sehemu unaenda kuzitungia. Akasema hapana, mimi siendi kutungia huko. Nikamuuliza kwani wewe unawahi kusema kwamba unaenda kutungia huko, ni wapi? Akasema wewe unapofikiria patakuwa sipo. Hizi nyimbo nitawaita wanakwaya wenzangu tuweze kukaa tutunge. Nikamwambia ndiyo, lakini una msaada mwingine ambao unakusaidia katika utungaji au uandishi wa nyimbo hizo, mimi ninaujua. Akasema ndiyo, nina sehemu nyingine ambapo nikienda tu siwezi nikakaa ndani ya masaa 6 bado sijafikisha hizo nyimbo 6. Kwanza itahitajika utulivu wa hali ya juu ili niweze kuzitunga hizo nyimbo. Nikamwambia kwa hali ya kawaida nyimbo 6 ukazitunga kwa usiku mmoja zinakuwa zina ujumbe gani? Na umefunga labda kwa kipindi gani ili uweze kupokea ujumbe tofauti tofauti wa nyimbo 6? Akaniambia sijafunga na mimi huwa sifungi, na sidhani kama ninaweza nikafunga mimi. Basi kwa wakati ule nikamwambia haya, wewe nenda ukatunge hizo nyimbo na ukishamaliza mimi sitakuja, nitazikuta, nitazisikiliza. Akasema nyimbo hizo sio za kwangu. Kwa hiyo kama sio za kwangu, wewe ukija tu nitakwambia ni kanisa gani ambazo nimeweza kuwatungia. Baada ya hapo nikamwambia inahitajika tu niambie ni kanisa gani hilo ambalo unawatungia hizo nyimbo. Akasema wewe unahitaji kuniharibia kazi yangu. Nikamuuliza nikuharibie kazi yako kivipi? Na hiyo kazi, kwani wewe unavyosema kazi ya utungaji, hiyo sio kazi yako, si unajua ni kazi ya Mungu? Akasema wewe ndio unayejua kwamba unamtumikia Mungu, ila wapo wengine ambao wapo maalum kwa ajili ya kutumikia wao wenyewe waingize pesa mfukoni. Nikamwambia haya, mimi siwezi nikachukua simu eti napiga simu kwa hao watu kuambia kwamba nyimbo mnazotungiwa zina kasoro fulani, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe siamini kama wao wana uwezo wa kuniamini moja kwa moja. Akasema sawa, nitakwambia kwa sababu hilo kanisa unalijua na we makanisa mengi unayajua na umeshawahi kutembea, itakuwa sio vibaya hata nikiweza kukwambia. Basi akawa akanitajia lile jina kwa wakati ule ya la lile kanisa ambalo wamemuomba aweze kuwasaidia katika uandishi wa zile kwaya au nyimbo, albamu moja yenye jumla ya nyimbo 12. Ndipo wao wakaamua, ndipo yeye mwenyewe akaamua sasa kuniambia jina. Akawa kaniambia lile jina la lile kanisa ambalo anawaandikia. Kwa wakati ule nikawa nimelijua lile kanisa moja kwa moja. Baada ya kulijua, yeye akaniambia, ninakuomba ndugu yangu, tumeshafanya wote kazi, unanijua mimi vizuri, na kwa vile unanijua mimi vizuri, ninahitaji uweze kunifichia hii siri. Nikamwambia kuhusu kukufichia siri sio kazi yangu, Maana kazi yangu mimi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyie. Kwa hiyo sidhani kwa issue ya kanisa hilo wewe ambalo umelitungia nyimbo kwamba mimi nitaenda kuwaambia. Kwa hilo toa shaka kabisa. Mimi sitokwenda kuwaambia kabisa hata kidogo. Akasema sawa, lakini bado nipo kwenye mpango. Nikamuuliza mpango gani huo ambao wewe unao kwa wakati huu? Akaniambia, si unakumbuka nilikwambia ndugu yangu ninahitaji msaada wa haraka. Nikamwambia msaada we mwenyewe umekwisha kuukataa, kwa sababu kama msaada mimi niliweza kukwambia na wewe hautaji kuutumia huo msaada, basi hamna msaada mwingine ambao utaweza kukusaidia wewe na ukatoka ukiwa salama. Basi kwa wakati ule akawa akakubali, kasema mimi basi nitakwenda kanisani kwenye kanisa jingine, kwa sababu kwa kanisa lenyewe nililopo hata huyo mkubwa wangu mwenyewe ananijua vizuri, lakini licha ya kuwa ananijua vizuri hajawahi kukaa chini akaniambia kwamba niweze kubadilika au niweze kutoka sehemu hiyo. Na ndio maana aliniruhusu kabisa nianzishe na bendi yangu kanisani kwake, akijua kuna manufaa ambayo atakuwa anapata. Nikamwambia huko nafikiri utakuwa umeenda sehemu salama ambapo utafika utabadilika. Lakini sasa je, unamsaidiaje na huyo mkubwa wako? Na mkubwa wake nikiwa nina maana ya mchungaji wake ambaye tayari yeye na yeye mwenyewe akawa kaamua kuniambia huyo mwimba kwaya kwamba wapo sehemu moja, na ndio maana kamruhusu aende akaanzishe hiyo bendi yake. Basi kwa wakati huo simu tukawa amekata, ameishiwa salio. Mimi nikanunua dakika nikampigia ili niendelee kumsikiliza. Ndipo akawa ameamua sasa kuniambia, wewe ninahitaji wewe kama wewe ndio uweze kunisaidia, maana ukinisaidia wewe naamini nitakuwa nipo sehemu salama, ila nikienda tofauti na sehemu wewe ambapo upo sidhani kama nitakuwa salama. Nikamwambia ndiyo, mimi nitakusaidia, lakini kwa wakati huu nitakuwa mbali. Ninaweza nikakusaidia leo afu kesho ukateleza. Utakapoteleza na ndiyo itakuwa njia yako ya kuweza kupotezwa. Akasema basi mimi ngoja tu niendelee kukaa huku huku kwa sababu bado kuna faida, niendelee kukaa huku huku. Nikamwambia sawa, ni chaguo lako ambalo wewe mwenyewe utakuwa umechagua, maana wewe tayari ni mtu ambaye una akili timamu, na ndio maana umeamua kuchagua kwenda sehemu hiyo. Na unakuta wazazi wako hata kama umezaliwa kwenye sehemu ambayo wameokoka, walishindwa kukuambia kwamba wewe inahitajika uweze kumkiri Yesu kwa kinywa chako, ndiyo maana leo hii unahangaika hivyo. Nikamuuliza, kwani wewe kazi ya uimbaji umeanza ukiwa na umri gani? Akaniambia, mimi kuimba nimeanza nikiwa mdogo sana, lakini nilikuwa napelekwa kuimba na ndugu zangu. Wale ndugu zangu walipokuwa wakinipeleka kuimba, wananipeleka ninakaa pale, ninaimba, ninaimba. Tulikuwa tukilazimishana sana kwenda sehemu ile ili niende kuimba. Lakini baada ya kupita muda mrefu sana nikiwa ninaimba pale, siku moja nikaandika wimbo. Baada ya kuandika wimbo ndipo nikaupeleka kwa wanakwaya. Na sababu hiyo ninakueleza ambayo ilinisababisha mimi mwenyewe nianze kuimba bendi yangu binafsi na nitafute msaada mwingine ambao utaweza kunisaidia katika kuikuza bendi yangu. Basi nilipopeleka ile kwaya kwa mwalimu wa kwaya, akasema hii nyimbo ni mbaya sana, inahitajika usiweze kuileta mahali hapa. Basi alivyoniambia vile, nikaamua kutafuta njia nyingine tena. Nikaenda kwa mchungaji.
Nilivyoenda kwa mchungaji nikamwambia mchungaji, ninahitaji niweze kuimba wimbo wangu ninao. Basi pale nilivyoelekea pale kweli nikafika nikaimba. Baada ya kuimba ule wimbo wangu ukapendwa sana na watu wengi. Baada ya kupendwa na watu wengi ndipo wakaamua wao waniambie, sasa wewe kwa nini usianzishe kikundi chako cha kuwa unaimba? Akasema nitaanzisha ila sio kwa wakati huo. Basi nilivyojibu vile ndipo nikaanza kutafuta ni nani ataweza kunisaidia ili nyimbo zangu ziweze kuwa zinasikika sehemu kubwa na watu waweze kuzipenda zile nyimbo zangu. Ndiyo maana nikaamua kutafuta msaada mwingine tofauti na kanisani. Maana kanisani penyewe niliona watu wenyewe hawawezi kunisapoti. Ndipo nikaamua kuanza kutafuta, nikazunguka sehemu nyingi. Nikiwa bado mimi niko vile vile, niliamua kwenda kwa waganga. Hiyo ni stori ya yule